Kwenye timu ni malengo yetu kupambania kupata ubingwa kwenye malengo yetu, na bado tuna gap kubwa la kupambania mpaka tukapata kombe.
Okay, nafasi ya kuwania namba pale kwenye Young Africans kikosi unatazama vipi? Namba.
Nafasi ipo kama mchezaji kujipanga mwenyewe, kupewa nafasi ukaonesha na ukacheza.
Okay, wakati uko Zanzibar ulikuwa na wakati mzuri wa kufanya vizuri, lakini tofauti na hivi sasa, nadhani shida iko wapi?
Shida kupata nafasi ya kucheza, ndo Zanzibar nilikuwa napata nafasi ya kucheza, ndio maana nikaonekana, ndo nikafanya vizuri.
Unaamini kwamba kuna makubwa zaidi utafanya kwenye kikosi cha Young Africans?
Na ndoto hiyo ya kupambania namba nikapata, nikaonesha nilokuwa nacho, na naamini Mungu atanijalia nitakuwa kwenye timu tegemezi.
Sawa. Hivi karibuni mmeangusha alama nadhani katika mechi tatu hamkupata ushindi. Baadhi ya mashabiki na kwamba hakuridhisha matokeo hayo. Kwa wachezaji hii hali ilikuwaje?
Na tuseme ni changamoto zote, ni changamoto tu za kimichezo, lakini tutajipanga vizuri na pambania tukafanya vizuri.
Mbio za ubingwa na zitazama vipi, kwa sababu wakina wanakuja vizuri kwa hivi sasa?
Ndio maana nikasema mwanzo, nikasema ni tuna ndoto hizo, na ndoto hiyo tunayo na gap tunalo, na tutajipanga kwa sababu tumepata break na tutajipanga vizuri na kupambania tupate kombe.
Na malengo yako yakoje? Ni kwamba kwenye career yako wachezaji, target yako ikoje?
Malengo yangu mimi kusema malengo yangu makubwa, yani sio kucheza mpira hapa Tanzania tu, hata nje ya Tanzania kucheza mpira, naamini hivyo.
Kwa hiyo kama kuna ofa yoyote ambayo kuna timu kuhitaji uko tayari kwenda?
Nipo tayari, ni malengo yangu sio kucheza mpira Tanzania tu, hata nje ya Tanzania kucheza. Anapokuja timu kunitaka, kubwa kubaliana tu, kaondoka kwenda kucheza.
Kuna ofa yoyote ishawahi kutokea na
Kwa sasa hivi hamna, sema uongo, sasa hivi hamna.
Sawa. Bwana, pale Yanga timu gani ambayo unamkubali zaidi? Hapa Yanga.
Wachezaji ni wengi, so sema mmoja ni wachezaji ni wengi.
Unamkubali zaidi kwa kuona kwamba sasa bwana huyu kwangu
Hamna, usema ni Bacca. Bacca ndo mchezaji wangu, yani mchezaji wangu mwenyewe ndo ananipa moyo katika mambo yote.
Bacca kwa moyo.
Yote Bacca, Sure Boy na wengine wengine wananipa moyo.
Lakini best ndio Ibra Bacca.
Ibra Bacca.
Na muda special Bacca ni nini?
Eh?
Uspecial wake ni nini?
Yupo serious, kwa serious mambo yote, kwa kama mie kunilea, kwani wananipa userious kwa mambo yote kila kitu.
Au kwa kuwa tumetokea Zanzibar?
Hamna. Hamna.
Amekuwa na mwanzo mzuri wa maelezo mazuri kwenye klabu, si ndio?
Sana tangu nakuja Yanga mpaka leo nipo naye.
Okay, anafanya vizuri.
Eh.
Okay. Sawa. Na unawaambia nini mashabiki wa Young Africans kwa kipindi hiki ambacho mnapitia kwa hivi sasa?
Washabiki wasikate tamaa, kama sio wachezaji wakakata tamaa na wao wasikatike tamaa, waje kutupa moyo na sasa tumejipanga kuonesha kitu.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.